Nimewatamani, nimewatamani wapenzi wangu, sauti nafikiri iko sawa leo. So leo nataka tufanye nini? Kwanza karibuni kwa channel yangu, kwa wale ambao ni wageni, karibuni tena. Mafunzo ni yale yale nilisema, ni under 18 kwenda mbele. Sasa ukijikuta uko mtoto ama pengine ukiona pengine umekuwa mtu mzima, hutaki ama huwezi kusikiza haya maneno masaa, lakini cha muhimu ni tunatengeza ndoa hapa, tunatengeza ndoa, manake shida iko nyingi katika ndoa za watu pale nje. Ndoa zinaenda zikisambaratika. Kama wewe ulikuwa umeshachika ama ulikuwa unafikiria kuacha, jamani, jaribu kurekebisha pale mahali. Tunasema tunarekebisha ndoa, tunajiepusha na magonjwa pale nje. Kwanza karibuni tena, nawapenda. Leo nimekuja na dawa nyingine ya wanaume kwa wale ambao wanasimama, wanafanya tendo la ndoa dakika 2, 3, 4, 5 na story inaisha, analala mpaka kesho. Tafadhali nisikize vizuri, nisikilize vizuri kabisa mahali ulipo, na ikiwa pengine hii information itakubamba, itakusaidia tena, na kushukuru na itakushukuru, na nitaomba pia uendelee kusubscribe, share and for comment, kwa sababu watu wengi waweze kupata ile notification ili waweze kupata mafunzo zaidi na zaidi na zaidi. Nilisema mimi nitafanya hii kazi hata kama ni ya bure, lakini si ya bure kwangu peke yangu, tunasaidia mtu mmoja pale nje. Kwa yule ambaye anaridhika, amefurahia na masomo yangu ama na mafundisho yangu, na kupatia asante, na uendelee kukaa na mimi wakati wote ule. Notification bell tafadhali usisahau kubonyeza kidude, na wale ambao mko kwa itwaje, kwa page, kwa sababu video na posti zote zote mbili mbili, siwezi kufanya huku na huku, ni lazima ni posti kwa sababu information ni ile ile, japo watu ma followers ni tofauti. So Facebook page ni Betty Katuku Chanzi. Tafadhali una comment, unafanya nini, una follow the page ili uweze kufanya nini, kushare na watu wengine waendelee kuendelea mbele. Sasa dawa yangu ya leo ya kuongeza nguvu za kiume ama kuongeza hamu ya tendo la ndoa kwa wale ambao wanaenda dakika 5 na hiyo ndio inakuwa ni basi. Sasa hii dawa yenye nakupatia leo, dawa yenye nimepatia leo, nimefanya research zangu zote na nimepata ina uwezekano kwamba itaweza kukusaidia hali yako pale, na inategemea wewe ulikuwa ni mtu wa aina gani ambao umefanya paka tendo la ndoa ukakuwa ile nguvu za kiume zimepungua. Mambo ni mengi, unaweza kuwa pengine ulikuwa unafanya unajipiga, unafanya ponyeto, ama ulikuwa unajipiga mkono, ama pengine ulikuwa unafanya masturbation kizungu. So umeamua kuacha, na ilipokuwa umeamua kuacha sasa, wakati umeamua kufanya, unataka kwenda kufanya tendo la ndoa sasa na mtoto wa kike, yani kumsumbua pale kitandani, imekuwa ni kwamba unaenda tu dakika moja na story ndo inakuwa sasa. Yule mtoto wa kike anaanza kujiuliza, hai, sasa huu mwanaume ni mwanaume wa aina gani? Sasa tunataka tuweke respect katika ndoa yako, tunataka tutengeze heshima ya ndoa yako, kwa sababu mwanaume ni wallet kwanza. Mwanaume ni pale chini, mashini iwe ni iko sambamba. Mashini, nasema mashini, nikisema mashini nafikiri kila mtu atakuwa anaelewa namaanisha nini. Sasa ni lazima ikuwe sambamba pale ili uweze kumridhisha huyu mwanamke na ili uweze kujiridhisha wewe mwenyewe mahali ulipo. Na dawa yenyewe si ati itakwamba itakusimamisha like 1 hour, 2 hours, 3 hours kwamba usiku mzima, no. Hiyo inakuboost ile shoti ya kwanza. Ukienda ile shoti ya kwanza utakuwa uko na nafasi ya uume wako wewe kusimama tena kwa shoti ya pili na ya tatu, hutaenda ulale flat. Na nimesema hii dawa inatakikana uwe umeoa ama uko kwenye serious relationship. Si ati unafanya unakula hii dawa ama unatumia hii dawa, ni kitu simple. Mimi nasema mimi naleta vitu ambavyo viko jikoni, vitu viko jikoni ambavyo wewe mwenyewe hujui unavitumia vipi, lakini vinakusaidia, but ni uwezi kujua mpaka upate mtaalamu ama mtafiti kama sisi kina Yahe huku, alafu tunaleta mtandaoni tunazibwaga, alafu sasa tunaacha kila mtu na akili zake zinaenda pwa, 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 zinapiga juu kwa chini. So karibuni. So dawa yenyewe ni vitu vinne tu ambavyo vitapatikana, vitatakikana, na hii moja unaweza kuipata dukani, maybe supermarket sana sana, ambayo inaitwa pengine ni uwatu. Uwatu ni tembe Kadhaa ndogo hivi, tembe tu kidogo ambao unaweza kutumia. Kile ambacho utatumia kwanza, unatakikana ni iwe uko na hizo vitu vinne. Kwanza nimesema ni uwatu, ni vitembe vidogo tu vya kawaida ambavyo vinapatikana supermarket sana sana zinapatikana. Siwezi kujua huko nyumbani ni pesa ngapi ama mahali ulipo ni pesa ngapi, siwezi kuelewa. Pili, utatakikana ukuwe na tangawizi ambao ni ginger. Tangawizi ambao ni ginger. Tatu, inatakikana ukuwe na kitunguu maji ya red. Kitunguu maji ya red huo uko nayo, na ukuwe na asali. Ni vitu vingapi hapo nimesema? Kwanza ukuwe na asali hapo, asali hii ni asali. Pili, ukuwe na kitunguu maji ambao ni red. Tumeelewana? Hizi ni dawa ambazo zitakusaidia wewe basi ufanye kazi kitandani mpaka wewe mwenyewe uweze kujishangaa kwani kunaendaje. Hii ni ginger, tangawizi, tangawizi ya kawaida, tangawizi ya kawaida ambayo itaweza kukusaidia pale kitandani, ambao utakuwa unaweza kuchanganya. Hizo ni vitu vitatu kwanza tumeweka, alafu tuko na tembe ambazo ni hizo sasa nimesema uwatu. Uwatu. Tumeelewana? Hizo ni tembe tena zinanukia utamu kabisa. Nakumbuka hizi zilikuwa tunaziona sana sana na nyanyangu alikuwa anazichezea chezea kule mtaani, lakini sikuwa anajua maana yake nini. Lakini nimefanya utafiti wangu leo, nimeziona ziko na faida tena kwa mwanaume, ziko na faida hizi. Sasa kufanya kazi yenyewe ambao utakuwa unaweza kutumia hizi vitu, hivyo vitu vinne, wacha niweke hapa, ni uwatu, ginger na kitunguu maji na asali. Tumeelewana? Hivi ni vitu vinne ambavyo vitakuwa vinapatikana. Sasa kuchanganya kwako utachanganya vipi? Utakatakata hiki kitunguu maji kwanza. Utakitoa maganda vizuri, ukatekate, madakika yanakimbia. Ukatekate vizuri, usisahau maji. Maji ni ya kawaida, tuseme maji ni ya kawaida kwa sababu utatumia kutengeza juisi hii. So ni lazima utumie maji, maji, usisahau. Nimesema tusisahau maji, maji. Maji ambayo sasa itakuwa ni kitu cha tano kuongezea hapa. Hii utatumia kwa wakati gani? Hapa mahali nilipo sitaweza kuwatengezea wenye blender, na hata kama hauna blender wewe mahali ulipo utaweza kugrate ama ukatekate mahali vizuri. Kama utakuwa hauna blender mpenzi, mahali ulipo tafadhali, ndugu, kaka, wewe bibi ambao utakuwa unamtayarishia bwanako hii recipe ili aweze kufanya tendo lake pale vizuri, akushughulikie, iwe hauna shida wala unafurahia. Asubuhi ukiamka unaimba, ametenda Bwana mema, ametenda, ametenda mema. Ndio hayo sasa atakuwa anaimba akiwa atakuwa unaimba ukisema, Bwana ametenda mema jamani, amekutendea, amekushughulikia pale kitandani jamani. Sasa sisi zote tu tukiimbia kanisani tu peke yake. Sasa utakatakata hiki kitunguu maji vizuri, ama utakuwa uko na grater yako grate ili imwagike, ile imwage maji. Ukiwa uko na blender well and good, tafadhali utaweza kusaga ile juice, alafu unachanganya na hizi vitu zote. Unachanganya uwatu, utachukua vijiko viwili ama vitatu vya hii, utachukua vijiko vitatu, hii utaweka mwisho. Utachukua vijiko vitatu ama viwili vya chai ndogo, vile vijiko vidogo vile viwili hivi, unachanganya pale kwa ile juisi ya kitunguu maji. Alafu unafanya nini? Kwa sababu tayari utakuwa utasha blend kitunguu maji ama usha grate, ushakamua ile maji yake, then chukua hivi vitu uwatu, na hii iko na unga wake, tafadhali ni lazima hii usage ikue unga. Hino ni lazima uisage ikue unga, tafadhali hakikisha umenielewa. Usaga uwatu ukue maji, ishakuwa unga, ishakuwa unga ndio utaweza kucheka vijiko vitatu uweze kuchanganya pale kwa ile juice, alafu unachanganya vizuri mpaka inashikana vizuri, and then ikishashikana vizuri, hiki ni kiongezo cha mwisho utakoko umechanganya, alafu ndio unafanya nini? Pap, unaenda unakunywa vijiko vitatu vya hivi, utakuwa uko strong kitandani na hakuna wasiwasi na bibi yako, hakuna malalamishi. Thank me later na uniambie Betty, asante sana, shughuli umeniambia nishaenda kuifanya na kila kitu kimekuwa sawa. Karibuni tena katika channel yangu, nawapenda jamani. Jamani, msisahau kusubscribe, kushare and comment ili watu wengine wafanye nini, waweze kupata information Ya darasa letu. Nawapenda sana, na ndio sababu najaribu kufanya masomo yangu yote haya, kufanya utafiti ni nini ambayo nitaweza kuwasaidia ili niweze kuwaleta familia zenu pamoja, kwa sababu tumeelewana. Yes, ndo hapo. Nawapenda sana, karibuni. Masaa ndo kama haya yashakimbia, lakini tuko pamoja, nawapenda sana.